Wayuta birajulin thalith, rajulun wasaa Allahu lahu fi dunya, mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amemkundulia katika mali hapa duniani, amempa katika mali hapa duniani. Ma sha Allah wa tabaraka arrahman, mali min kulli sunufi al-amwal. Aje asimame mbele ya Allah azza wa jalla, fayuqal, aambiwe madha amilt, haya na wewe tueleze umefanya jambo gani? Amwambie Rabbuna tabaraka wa taala, ma taraktu sabilan au ma taraktu sabilan fi sabilik au shay'an min sabilik illa anfaqtuhu fik, mimi sikuacha njia, sikuacha jambo lolote ambalo linapelekea katika njia yako isipokuwa ya Rabbi mimi nilitoa mali yangu katika njia hiyo. Mambo ya kheri, mambo ya kila aina mazuri nimeyafanya yote haya kwa ajili yako ya Rabbi. Jawabu itoke, aambiwe kadhabta, unasema urongo. Fa'alta dhalik, hayo uliyoyafanya wewe uliyafanya liyuqal, ili ipate kusemekana kule duniani, jawadun, fulani jamani ni mtoaji mno, fulani ni mwenye kutoa na mwenye kufanya mambo mengi ya kheri. Waqad qila, na hayo yote yamesemwa. Itoke amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fayushabu ala wajhihi wa yulqa fi an-nar, enda akatumbukizwa katika moto wa jahannam. Ayuha almuslimun, hii ndiyo hatari ya Muislamu kutupilia mbali suala la ikhlas katika maisha yake, katika ibada yake. Kwa hivyo ni wajib baada ya kufahamu angalau machache katika mafundisho haya ya ikhlas, ambao ni mlango mkubwa na ni mlango mpana katika milango ya kiilmu na katika milango ya Qur'ani na milango ya mafundisho ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni machache na ni nukta chache ambazo zimetajwa ili tuelewe kadhia ya ikhlas, uzito wake ni uzito gani na umuhimu wa ikhlas katika maisha ya Muislamu, ili yaum alqiyama tusisimame tukiwa tunataraji amali, tunataraji thawabu, tunataraji kulipwa, halafu tuambiwe waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah subhanahu wa ta'ala, kuna watu watakwenda kuambia yaum alqiyama, idhhabu, nendeni kwa yule ambaye mlikuwa mkifanya amali hii kwa ajili yao, mkatafute thawabu kutoka kwao. Fanzuru ila man kuntum ta'maluna a'malakum fi dunya fatlubu minhum jazaan, nendeni kwa wale ambao mlikuwa mnatafuta thawabu kutoka kwao, mnatafuta thanaa, mnatafuta sifa, mnatafuta mazuri yasemwe kwa ajili yenu na mupate pale duniani, huko ndiko mtakapokwenda kupata thawabu. Ama kwangu mimi Allah subhanahu wa ta'ala anawaambia yaum alqiyama, hamna thawabu wala hamna ajr.